Ikiwa ni tarehe 20 za mwezi wa pili 2025 ambako kunasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 6 majira ya Afrika Kati, saa 7 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Na ili kuwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata hizi habari zetu za moto kila wakati. Na jambo jingine pia, tembelea Baraka1 TV Channel 2 ili kuwa unapata matukio ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa hivi ndani ya mji wa Uvira, huko tarafani Lubero mkoani Kivu ya Kaskazini, yaliyojiri Kamanyola, Bukavu na sehemu zingine pia huko maeneo ya Nduluma na kote ambako mambo yako yanazidi kuchanganya kati ya FARDC wazalendo pamoja na RDF na M23 na Alliance Fleuve Congo. So na pia Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Operation hii lengo lake kubwa ni kuweza kukusanya maokoto, kukusanya fedha kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo katika kuwanunulia mahitaji muhimu ya kwenye uwanja wa vita, zaidi sana chakula. Unajua kwamba hali hii ni hali ambayo inahitaji watu kuweza kuungana kwa pamoja na kuendeleza hizi nguvu, harakati za muungano kwa pamoja, kwa sababu bila kufanya hivyo itakuwa tunafanya kazi bure. Unaweza kutumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako, na hivyo tutaweza kuwasiliana na utaungana moja kwa moja na timu staff ya Baraka1 TV. Na inabidi tuanze kwa taarifa hizi. Uvira wazalendo wameweza kuwafukuza na kuwapiga FARDC na hivyo kufanikiwa kuchukua mji wa Uvira. Sasa hivi Uvira upo mikononi mwa wazalendo. Wazalendo wameweza kufikia hiyo hatua baada ya kujaribu kuwa desarmer FARDC ambao walikuwa wanaonekana kukimbia vita, huku wakitaka kuondoka Uvira na silaha ambazo wamekuja wanakimbia nazo, na zingine pia ilikuwa ni kwa sababu ya kuweza kuweka Uvira ikuwe encerclé, mwisho siku M23 iweze kuja kuingia Uvira. Lakini hiyo wazalendo waliweza kuwa makini nayo na kuweza kutwangana takriban siku isiyopungua 3, na hivyo FARDC kuishiwa na kuamua kukimbia. Wazalendo wamefanikiwa kuchukua baadhi ya silaha ambazo wamebaki nazo na état-major nini kila kitu, yani wa autorité wote wa Uvira wamekimbia isipokuwa tu maire de la ville adjoint Kifara Kapenda Kiki ndiye ambaye anasalia ndani ya mji wa Uvira, lakini wengine wote wamekwisha kuchukua 50 zao na hivyo kuweza kuleta paniki kubwa sana. Ukiachana na hilo, pia tutazungumzia mapigano ambayo yako yanaendelea huko tarafani Lubero ambako wazalendo pia wanaendelea kufanya vizuri kwenye uwanja wa mapigano. Na pia tutagusia kuhusiana na kuwahamasisha makamanda wa FARDC ili kuweza kuachana na mipango ya kula rushwa, maana Kabila ametembeza fedha nyingi kweli kweli kwa majenerali, makanali ili waweze kusaliti jeshi na waweze kuungana pamoja na yeye. Ukiachana na hilo, pia tutagusia kikao cha Washington ambako DRC imeionya Umoja wa Mataifa endapo watashindwa kutatua huu mgogoro na kuwaondoa Rwanda, basi yeye mwenyewe atachukua sasa maamuzi yake ambayo yatakuwa ni magumu sana, na hivyo ndo tutakwenda kumaliza hii vita moja kwa moja. Na baadaye pia huko maeneo ya Lubero, FARDC na wazalendo wameweza kuwapiga M23 na kufanikiwa kuchukua kitongoji cha Vuchorovia ambavyo vilikuwa suza take sumenase ya M23 na jeshi la Rwanda RDF. Na pia upande wa Kalemie, wafungwa wote ndani ya jela ya Kalemie province ya Tanganyika wameweza kutoroka na hivyo wamekimbia na kuelekea pasipojulikana. Kwa hivyo watoto wa Kalemie wapo katika insecurity kubwa, maana mle ndani mlikuwa ba mwizi, babandi, bote walikimbia Kalemie. Kazi mnayo. Na jeshi la Burundi pia limetangaza kwamba halijaondoka DRC. Hayo maneno ambayo yako yanasemekana kwa mitandao ya kijamii Ni maneno ya uongo. Sasa gisi nilivyoambia ile audio ambayo mko unasikiliza ya oh, Mama Martha, Mama Martha sio yeye. Unaona, sio yeye. Ile ilikuwa ni njia ya kutaka kuwadivize wa Kongole. Erezma mko mnaenda mnaelewa kidogo kidogo. Ndio maana naomba kwamba B1 ndio sehemu pekee ambako unaweza kawa unapewa taarifa zenye uhakika na zenye uhalisia ambazo hazina chumvi wa nyingi wala sukari ndogo ndani ya chai. Naam, karibu sana na asante tena. Namuona Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papiro Rajabu kutoka Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia Missouri USA, namuona pia Dieudonné Butoto maarufu kama Meshake kutoka Michigan, bila kumsahau pia Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Sapa Sapa, Emmanuel Mwang'ombe, pia namuona Bwana Shadrack, vipi kule bwana, mambo yanaenda sawa, bila kumsahau pia Feza kutoka UK na Ankis Kandeze pia kutoka UK. Big up sana bro. Nafikiri ni muda tujaongea, ni muda tuongea. Sisi tuko salama, tuko salama, tumeshape kwenye mambo ya M23, lakini tuko salama bwana, wala usiogope, tuko vizuri. Tuanze na hizi taarifa kutoka maeneo ya Uvira. Nafikiri mambo imekuwa sasa inaenda kutulia, maana eneo ambako kulikuwa kunaingiliwa na kunyang'anywa na M23 ni sehemu ambako kulikuwa kuna FARDC, na ndani ya FARDC ndiko kulikuwa kunapatikana pia M23. Usahau kwamba M23 ilikuwa inakimbia na FARDC pamoja. Wote ambao walikuwa tayari wamekwisha kula pesa, washakula pesa ya adui, na hii pesa ni pesa iko inatembea kutoka kwa Joseph Kabila Kabange himself, ndo kamanda, ndo mastermind wa hii mambo yote. Kwa hiyo baada ya kutoka Mabukavu wapi kuja Uvira na hivyo kujaribu tena kuingiza zile zile harakati walizoingia nazo, so wazalendo hawakukubali, na ndio hivyo ambavyo niko nawaambia kwamba Uvira, Fizi ni sehemu ambako hapa mambo yatakuwa yataenda kuonekana. Mambo yataonekana hapa tofauti na maeneo mengine. Kwa hiyo hapa kuliweza kuwa mapigano makali kati ya FARDC na wazalendo, na hivyo watu 17 ndio wamesadikika kupoteza maisha, kati yao kukiwa wanajeshi wa FARDC wa kutosha, na pia raia kadhaa wasiozidi watatu. Hii ni kutokana na zile risasi ambazo zilikuwa zinapotea potea. Kwa hiyo vita hii iliweza kufanya mambo kuweza kuchanganyikana na wa FARDC kukimbia kabisa. Wamepanda meli kubwa huku ikiwajaza mamia ya wanajeshi ambao wamejirunda kama dagaa, wanakimbia Uvira, na Uvira imebakia ikisimamiwa na wazalendo. Wazalendo ndio wanabakia wanasimamia Uvira. FARDC wamekwisha kukimbia kitambo, hawapo tena. Kwa hiyo meya wa mji msaidizi Bwana Kifara Kapenda Kiki ameweza kuwatuliza raia na kuwataka watulie, huku akiwaonyesha jinsi mazingira yalivyoendelea na akiwalaumu ama akitoa lake la moyoni kwamba viongozi karibia wote wamekisha kukimbia, kwa hiyo amebaki mwenyewe. Na nilichopenda kwamba amegusia huwezi kuacha mtu aje kunyang'anya kitu chako bila kupambana. Pambana kwanza, kama atakushinda akushinde. Tumsikize Mary la vile ajue ambaye ni Kikapenda Kifara Kiki.
Wandugu wangu wapendwa wa Uvira, ni mimi mwananchi mtumishi wenyu Kifara Kapenda Kiki, maire de la ville à l'interim. Na tafuta kuwaletea kwanza tena pole kwa hali mulivivre jana. Ile hali mulivivre jana iko expression ya boga yenye shakamata batu yote, na boga gani? Na boga tu ya kutojua information ya kweli, na ndio maana kwa hii wakati mgumu tunapitia na watu Nawaza vitu viwili vitatucaractériser ili tuweze kujien sortir. Ya kwanza ni courage. Naomba watu wote wenye kutetemeka saizi wapate courage. Na ya pili tutatumikia ni ukweli. Tuko wa ndugu, tusiishi muunafiki. Basi kitu cha kwanza natafuta kuwaambia, tant que tutafanya hii resistance tuko nafanya, gisi nishawaambia hapo juu, mtoshe uoga. Ya pili, j'aimerais à ce que na vérité ndaanza watangazia mambo gisi yako yanapita, mjue kama ile habari ya wenzetu wenye kufanya rébellion contre gouvernement ya Kinshasa, hatuko hapa d'abord mambo polémique, mais tuko hapa kuhusu Uvira yetu, tuko hapa kuhusu Uvira yetu. Nilibatangazia naambia kama Uvira ni mali yetu yenye Mungu ametupatia kupitia bababu zetu, bababa zetu, na hii mali yetu ni yetu, tunapaswa kuichunga hata kama mwenye anaweza kuwa nguvu, mais avant akunyang'anye kitu ujitetee na wewe ujue kama hii ni kitu yangu, utaninyang'anya yo aye. Na kama utaninyang'anya, unajiexprimer, unaonesha kama njo esprit na sentiment yenye iko inanianime leo kuona exactement ba presque ba autorité bote habako. Sina contact na armée, sina contact na la police, sina contact na ANR, sina contact na presque ba service zote na justice. Donc ni hali moya nguvu sana, na je comprends puisque tout simplement batu wote bako paniqué et nourri par des fausses informations. Oh, bako Kamanyola, oh, bako Luvungi, oh, bako wapi, oh, bako. Donc hakuna mtu mwenye kuna certitude ya kuweza kujua. Ndio maana watangazia poleni tena. Journée ya leo tutaangalia, tutafanya sababu vile gisi tulifanya jana. Ukienda ng'ambo ya frontière utaona gisi gani batu walipie kule kwa DGDA, ku OCC, et au travers hii climat ya vile utakutana kama tuko nawaza kama tunakuwa kugombolewa, mais tuko naingia davantage kusindiria hii mgini yetu irudie nyuma, na hatupendi mambo ilipika Goma, mambo ilipita Bukavu itufikie. Et c'est possible kama tunaweza tukaambia benzetu baishie huko huko, et pourquoi pas tuangalie gisi gani tunaweza kumeme kurécupérer Sud Kivu yetu. Basi na wapeni mpate courage. Leo tutaangalia gisi gani état de lieu, tutafanya état de lieu, mais à partir ya kesho nawaza par rapport ya mambo iko na tuko nafanya, à partir ya kesho kazi inaweza ikaanza normalement. Basi Mungu atubariki, puisque combat tuko nafanya iko combat juste, na Mungu atatushindikiza na watakia kibaraka na mchana mwema leo. Asante sana. Mimi wenyu Kifara Kapenda Kiki, maire de la ville à l'intérim.
Na baada ya kuweza kumsikiliza meya msaidizi wa mji wa Uvira ambaye ndiye anabakia sasa hivi kama meya wa mji, maana wote wamekimbia. Huko tarafani Lubero ni kwamba mapigano makali yamezidi kuripotiwa kati ya FARDC na M23, huku wazalendo wakiwa pamoja na FARDC maeneo hayo, na wazalendo wameweza kuongeza idadi ya wanajeshi ili kuweza kukabiliana na kusonga mbele kwa M23. Maeneo hayo yamekuwa ni maeneo ya mapigano ambako wazalendo wao wameapa na FARDC watashirikiana kwa pamoja ili kuendeleza harakati za kumpiga adui ambaye anaonekana kutaka kusogea na kuja kuvamia ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kitu ambacho pia kinakuwa ni tofauti na hali ambayo watu wanataka iweze kufanyika. So hivyo ndo jinsi iko inaendelea. Mapigano yako ng'ambo mbili, kuna wanapigana Kivu ya Kusini, wanapigana Kivu ya Kaskazini, tarafani Uvira, tarafani Lubero, Masisi, bado tu mambo iko inazidi kupigana. Na hapa ni maeneo ya Alimbongo ambako wazalendo wanataka waweze kudhibiti pia na kuchukua maeneo ya Alimbongo. Ukiachana na hilo, kwenye kikao cha makamanda wa majeshi wa FARDC, wanajeshi wa FARDC wanaombwa, wanahitajika kuweza kusimama na kuacha kukimbilia rushwa ambayo iko inatembea. Rushwa iko inatembea kwa makamanda, majenerali wengi wamekwisha kula fedha ambazo zimetoka kwenye mfuko wa aliyekuwa rais wa zamani Bwana Joseph Kabila Kabange, ambaye ndiye bosi mkubwa msaidizi wa M23, ukiachana na Paul Kagame pia na baadhi ya nchi za Ulaya ambao wako wananunua dhahabu kutoka Kongo kwa njia za kimagendo.
Si vous êtes en connivence avec l'ennemi, en tout cas, mes chers officiers, le moment est venu où nous devons changer. Regardez l'honneur d'un officier. Honneur ya officier. Mutu moko boye azwi munduki lelo, lobi aye avandisi yo na se. Yokanisi bakopesa pete wana. Yokanisi qu'ils vont vous considérer. Ils ne vont pas nous considérer. Si vous vous trompez, moi je vous rappelle, nazoyebisa bino ke bozongela mayele, boyeba ete nous devons consolider les acquis comme l'a dit le chef de l'État. Donc ce que nous avons, nous devons les garder. Ata tokolala nzala, mais tolala nzala mboka na biso. Okokima awa ndenge oza wana, oza ata na 1 dollar te. Okokatisa, olongoli teni, okatisi na Zambi. Zambi ndako yamba yo, Tanzanie ndako yamba yo, mboka nini koyamba yo? Okomona pasi.
Kitendo hicho cha baadhi ya maaskari kula rushwa ni kwa lengo la kutaka kwenda kuipindua serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ili wao waweze kutengeneza serikali yao ya bamafie, serikali yao ya bamwizi, serikali yao ya watu moya bahajabu ajabu sana. So ndio maana mambo ikasemekana kwamba nono, haitakuwa hivi, ni lazima sisteme iweze kubadilishwa ili kila watu waweze kusimama imara ili waweze kupambana kutokana na mazingira ambayo yako yanaonekana kwa sasa hivi. Na kitu kingine ambacho pia ni muhimu sana, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Wizara ya Mambo ya Nje huku wameweza kuilaumu Umoja wa Mataifa na kutaka kuonyesha kwamba hali ambayo iko inaendelea sasa hivi DRC hairidhishi, ni hali ya kutisha sana. Waziri wa mambo ya nje Teresa Kayikwamba Wagner ameweza kutoa taarifa hizo kwa Umoja wa Mataifa na kuambia kwamba ni kama Umoja wa Mataifa vile wanalala kisha hawataki kuweza kuintervenir kwa hii situation ambayo iko inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So endapo wao watashindwa, basi atakayokuja itabidi RDC hiyo peke iweze kujishughulikia, na kwa maana hiyo kuna uwezekano mkubwa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kutafuta njia nyingine ambayo itatumia ili kuweza kutatua migogoro yake. Hii niliweza kupa kifupi kwenye habari zetu za moto za asubuhi. Sasa nitakwenda kukupa yote ndefu uweze kusikiliza kutoka kwa kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa, na huyu hapa ni waziri wa mambo ya nje Bi Teresa Wagner. Hebu tusikilize.
Excellences, Mesdames et Messieurs les membres du Conseil, je vous remercie pour la convocation de cette troisième réunion d'urgence sur la situation qui prévaut à l'est de la République démocratique du Congo. Je remercie la représentante spéciale du secrétaire général, Madame Bintou Keita, ainsi que l'envoyé spécial du secrétaire général pour la région des Grands Lacs, Monsieur Xia Huang, pour leurs exposés respectifs. Je salue également la présence des représentants permanents des différents pays de la région des Grands Lacs, ici présents. Le Rwanda prépare un carnage à ciel ouvert Avec une brutalité qui rappelle les heures les plus sombres de notre histoire. Le 26 janvier, j'avais prévenu. Aujourd'hui, ces mots sont réalité. En 48 heures seulement, plus de 4000 morts à Goma. Des hommes et des femmes abattus. Des enfants témoins d'exécutions sommaires, tués sans distinction ou exécutés avec une précision glaçante, comme le chef coutumier de Kiziba, abattu avec son épouse et ses trois enfants le 11 février, comme l'artiste Delcat Idengo, assassiné le 13 février pour imposer le silence. Et ce que nous n'avons pas, ce que nous ne savons, n'est qu'une infime partie de l'horreur qui nous parvient. Mais l'horreur ne s'arrête pas aux exécutions. À Goma, la vie est suspendue, prise en otage par la guerre. Plus de 4500 blessés ont afflué vers des hôpitaux débordés. 500 corps ont été retrouvés calcinés dans la prison de Munzenze après des exécutions en masse. Chaque jour, la Croix-Rouge et le CICR ramassent des cadavres dans les rues, tandis que les morgues dépassent leur capacité. Dans des camps de fortune, les cas de mpox, choléra et rougeole se propagent, menaçant des milliers de déplacés sans accès à l'eau potable. Ceux qui survivent risquent de mourir autrement, sans aide, sans soins, sans évacuation. Les humanitaires sont pris pour cible, l'accès aux sinistrés bloqué. Voilà ce qui se passe quand un groupe terroriste prend le contrôle d'une ville et impose son administration criminelle sous le regard de ce conseil. Ce conseil qui observe, ce conseil qui condamne, mais ce conseil qui n'agit pas. Et maintenant, Bukavu. Même scénario, pillage, hôpitaux détruits, routes coupées. Une guerre qui tue aussi par la faim et la privation des soins. Mais là encore, ce n'est pas suffisant pour ceux qui mènent cette campagne de terreur. À la privation s'ajoute l'exécution. À l'effondrement humanitaire s'ajoute la barbarie. Hier, le 18 février, le Haut Commissariat aux droits de l'homme a rapporté que des exécutions d'enfants auraient été perpétrées par la coalition RDF M23. Oui, des enfants, abattus comme des cibles. Que reste-t-il de l'humanité lorsque même les plus jeunes, les plus innocents sont exécutés? Monsieur le Président, nous avons entendu cette formule devenue un refrain commode des solutions africaines pour des problèmes africains, mais qui ose encore s'en servir aujourd'hui comme prétexte à l'inaction. La Communauté de développement de l'Afrique australe, SADC, et la Communauté économique des États d'Afrique centrale, CEEAC, ont unanimement condamné la présence rwandaise sur notre sol. Ce fait n'est plus contesté. Deux sous-régions, la SADC et l'EAC, ont tenu des réunions conjointes pour adopter des mesures urgentes, y compris un cessez-le-feu. Quant à l'Union africaine, son Conseil de paix et de sécurité, réuni au niveau des chefs d'État le 14 février, a appelé au retrait immédiat de toutes les forces étrangères non invitées de la RDC. En d'autres termes, le Rwanda. Le Rwanda et le M23 ont répondu et continuent de répondre par la violence, par la terreur. Face à l'aggravation rapide de la situation, de nombreux acteurs ont réagi en faisant ce qu'ils savent faire de mieux. Documenter les violations des droits de l'homme, ouvrir la voie à des poursuites pénales, poser des actes forts, mais essentiellement réactifs. Nous saluons la récente décision du Conseil des droits de l'homme de l'ONU d'ouvrir une enquête sur les exactions dans l'Est de la RDC, ainsi que l'appel de la CPI à recueillir des éléments de preuve sur ces crimes pour traduire les responsables en justice. Nous appuyons également la résolution du Parlement européen demandant la suspension de l'accord sur les matières premières entre l'Union européenne et le Rwanda, signé en février 2024, alors que Kigali armait le M23. Mais ce Conseil, toujours inactif, est le seul capable d'empêcher de nouveaux massacres et l'expansion de l'occupation. Il lui revient d'adopter des mesures robustes qui non seulement arrêtent les violences perpétrées par les troupes rwandaises et leurs supplétifs du M23, mais aussi mettent un coup d'arrêt au soutien d'un État membre de l'ONU à un groupe terroriste Cherchant à renverser un gouvernement légitime et démocratiquement élu. Ce conflit ne se limite pas aux violences militaires, au pillage de nos ressources ou au déplacement, dépeuplement de nos territoires. C'est un projet politique porté par le Rwanda à travers le M23 et l'AFC visant à renverser notre régime par la force. Mais la République démocratique du Congo a fait le choix de la démocratie. Une démocratie en construction, certes, mais la nôtre. Nous avons choisi la liberté sous un régime civil et non la soumission aux armes. Nul ne peut nous arracher ce choix, surtout pas un régime qui, depuis 3 décennies, s'efface derrière un homme qui confond l'État avec son pouvoir personnel. Ce contraste est saisissant. D'un côté, un peuple qui bâtit son avenir sur la volonté populaire, de l'autre, un régime qui ne survit que par la force, l'intimidation et la répression. Aujourd'hui, ce modèle de gouvernance par la peur tente de s'imposer chez nous. Ce n'est pas seulement une guerre pour un territoire, mais une guerre contre notre choix souverain d'un avenir différent. Le M23 et ses soutiens rwandais cherchent à imposer par les armes ce que les urnes ont rejeté. Mais le peuple congolais dit non. Un peuple dont l'âge moyen est de moins de 25 ans, un peuple marqué par la guerre et les promesses ajournées, mais qui refuse la loi des armes. Il veut choisir ses dirigeants dans les urnes et non sous la menace des canons. Il refuse d'être la génération sacrifiée d'une violence imposée de l'extérieur. Mr. President,
Monsieur le Président, ce Conseil doit intervenir. Le Conseil ne peut se contenter de rester silencieux face à ce drame. Il ne peut pas se cacher derrière des déclarations d'intention. Le moment est venu de faire respecter les principes qui définissent cette institution, la paix, la sécurité, le respect du droit international. Le droit international est universel, il s'applique à tous. Même s'il faut aspirer à des solutions africaines, on ne peut pas rester les bras croisés lorsque des civils sont tués. Ce n'est pas la solution et c'est en tout cas pas une solution africaine. Nous réitérons qu'il y a urgence à prendre des mesures. Nous exigeons une action immédiate. Le Conseil de sécurité doit tout d'abord exiger que le Rwanda cesse les hostilités. Il faut exiger le retrait des troupes rwandaises du territoire de la RDC. Ces forces ont foulé au pied le droit international, entraînant dans leur sillage la mort, la dévastation. Elles ont violé notre souveraineté. Leur retrait n'est pas négociable. Ce retrait est impératif. Deuxièmement, le Conseil de sécurité doit imposer des sanctions ciblées, notamment des gels d'avoirs, des interdictions de voyager pour la structure de commandement des forces de défense rwandaises, ainsi que les décideurs politiques qui sont responsables de cette agression, y compris ceux qui prétendent ne pas savoir où se trouvent leurs propres troupes. Il y a des milliers de soldats rwandais qui dirigent les opérations du M23 dans notre pays, alors que le président du Rwanda se contente de nier et d'affirmer « je ne sais pas ». Mais vous, les membres du Conseil, vous savez, nous savons tous, les survivants qui ont dû enterrer 4000 corps à Goma savent, et à Goma, ces tombes portent un témoignage. Troisièmement, le Conseil de sécurité doit imposer une interdiction totale sur l'exportation de tous les minerais depuis le Rwanda, notamment le coltan et l'or, pour mettre un terme au pillage de nos ressources. La RDC a pris des mesures. Un certain nombre de sites miniers ont été identifiés, notamment à Rubaya, car depuis ces sites, le Rwanda exporte de façon illégale tous les mois 150 tonnes de coltan. Mais ces mesures ne sont pas suffisantes. Tant que le Rwanda pourra piller nos ressources en toute impunité, cette guerre continuera. Quatrièmement, le Conseil de sécurité doit immédiatement révoquer le statut du Rwanda en tant que pays fournisseur de contingents pour les missions de maintien de la paix des Nations Unies. Un pays qui assiège les bases de la MONUSCO, qui cible les avions de la mission, qui lance des attaques meurtrières contre les casques bleus, qui par la suite utilise le rapatriement de casques bleus décédés en tant qu'outil de négociation, ce pays a foulé au pied les principes du maintien de la paix. C'est une contradiction qui sape la crédibilité même des Nations Unies. Le statut du Rwanda doit donc être révoqué sans délai. Cinquièmement, le Conseil de sécurité doit imposer un mécanisme de notification et de signalement pour toute vente ou tout transfert d'armes vers le Rwanda. Toutes les cargaisons d'armes En direction de Kigali doivent être déclarées. Il est inacceptable que ces armes continuent d'atteindre ces groupes qui sont responsables de massacres et de déstabilisation régionale.
Le Président, 3 réunions en moins d'un mois. Aujourd'hui, vous avez tous condamné le Rwanda dans vos discours. Je m'excuse. Tous, sauf les A3, à savoir l'Algérie, la Somalie et la Sierra Leone. Mais il n'y a toujours pas de résolution. Le temps des compromis interminables est révolu. Il est temps d'agir. La République démocratique du Congo exige un vote public dans les plus brefs délais sur une résolution qui dénonce clairement l'occupation du Rwanda et qui exige le retrait de ses troupes. Une résolution qui défend la Charte des Nations Unies. Assez de prétextes, assez de relativisme culturel derrière lequel se cache un attentisme aux conséquences tragiques. Que chacun assume sa position au grand jour. Monsieur le Président, Excellences, Mesdames et Messieurs les membres du Conseil, il est temps de voter. Je vous remercie.
我感谢。
Naam, asante sana ndugu msikilizaji wa Baraka1 TV. Baada ya kumsikiliza waziri wa mambo ya nje, tuingie kwa maeneo ya Lubero ambako FARDC na wazalendo wameweza kuwapiga M23. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wamefanikiwa kuwapiga M23 wanaosaidiwa na nchi ya Rwanda tokea hiyo siku ya Jumanne, Jumatano na kufanikiwa kuchukua kitongoji cha Vuchorovya huko kusini mwa tarafa ya Lubero mkoani Kivu ya Kaskazini, na hii yote ni baada ya mapigano makali ambayo yaliweza kufanyika siku hizo. Vyanzo vinatuelezea kwamba mapigano hayo yalianza tokea alfajiri ya saa 10 na hivyo waliokuja kuvamia ngome za wenzao kama kawaida ni M23 ambao walivamia ngome za FARDC na wazalendo, na hivyo wao pia kutokukaa kimya na kuweza kujibu mashambulizi. Ukiachana na hilo swala, kwa upande mwingine pia ni kwamba wafungwa wanapatikana ndani ya jiji la Kalemi kwenye gereza la Kalemi wameweza kukimbia na kutoroka jela hiyo. Ni kutokana na hali ya sintofahamu. Watu wanajiuliza wafungwa wameweza kutoroka vipi ndani ya jela, nini kilitokea mpaka wakakimbia? Fununu za kuingiliwa kwa M23 RDF Kalemi kumeweza kuleta paniki kubwa kwa raia na paniki kubwa pia kwa wafungwa, na hivyo kuanza kutafuta njia ya kujifanyia wao wenyewe ili waweze kuokoa maisha yao. Ndio kilichofanya mpaka kuweza kuvunja gereza na kukimbia kusikojulikana. Hivi mji wa Kalemi umeingiliwa na wasiwasi mkubwa, raia wanatishiwa na kusema kwamba hali jinsi inaenda mambo yataharibika zaidi na zaidi ndani ya mji huo wa Kalemi na adui bado hajaingia. Ukiachana na hilo, pia jeshi la Burundi limeweza kukanusha taarifa ambazo ziko zinatambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Burundi imeondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mara Burundi imesaliti Kongo, mara Burundi imekataa kupigana, mara Burundi wamekwisha kusaini mkataba wa amani na Rwanda, mara Burundi hivi mara hivi. Msemaji wa jeshi la Burundi Bwana Jenerali Gaspard Baratuza ameweza kukanusha hayo mambo na kusema kwamba Burundi bado inaendeleza operesheni zake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi bado itaendelea kupigana na kuisapoti serikali ya FARDC licha yote ambayo yako yanatokea, ambayo yote yanaonekana. So hiyo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu wa leo wa tarehe 10, wa tarehe 20 za mwezi wa pili 2025, majira ya saa 6 Afrika Kati, ikiwa ni 7 Afrika ya Mashariki. Mengi na zaidi kuhusiana na hali ambayo iko inaendelea Uvira mpaka sasa hivi ya M23. Tukutane majira ya saa 9 na saa 12. Lakini kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Tumia namba ambayo unaiona hapo kwa screen yako. Jamani, hii namba iko ni kwa WhatsApp. Unaweza kaandika message kwa WhatsApp, ukatuma audio nini, inakuwa iko ni rahisi sana, sawa. Kwa hiyo usisubirie mpaka uanze kupiga pele normal. Hii tu yenyewe kwa WhatsApp inatosha. Inatosha. Kwa hiyo tufanye hivyo ili tuweze kuendeleza kusukuma ili swala sisi wote Kwa pamoja. So ungana na Baraka1 TV, pia tembelea YouTube ya Baraka1 TV Channel 2. Kule pia tukutana na matukio mbalimbali ya yote ambayo yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukutane majira ya saa 12 kwa mengi na zaidi.